Bwana, draw ikatoka bwana, mkapangwa na Rivers. Mimi kwa kumbukumbu zangu nakumbuka Rivers aliwazuia ninyi kuendelea na michuano ya kimataifa msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kwanza baada ya kuona ya Rivers versus Yanga, wewe ulijisikiaje?
Nilifurahi sana kwa sababu yule tulikuwa tunamtafuta na kweli Mungu si baraka, Mungu si Asumani, yule kaja.
Kaingia mwenyewe.
Ingia mwenye katika 18 zetu. Sisi tulikuwa tunataka tulipe kisasi kama tulivyolipa kwa Mazembe. Mazembe alitupigaga tatu akatupigaga moja, na sisi tumempiga tatu tumempiga moja vile vile. Monesti katupiga mbili na sisi tukaja kumpiga mbili vile vile. Kwa hiyo jamaa kaingia kwenye anga zetu. Sisi tumekuja kulipa kisasi cha Rivers. Tunamfumua tena, tunaenda kwao safari hii kama tulivyoanza sisi kwenda kwao msimu uliopita. Sasa hivi sisi tumepanda viwango kidogo, tuko juu, tunaenda kuanza kwao. Tunaenda kumfumua kule, alafu tunakuja huku tunamfumua Rivers. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kisasi chetu. Unajua sisi tunasema kwamba usidhulumu wala usidhulumiwe. Kwa hiyo yule sisi alitudhulumu, kwa hiyo na sisi tunataka tumdhulumu.
Mdhulumu pia.
Ehe, yani tugawane mali zetu, maana alichukua mali zetu, sasa tunataka tuzirudishe. Kwa hiyo sisi Rivers anakaa bila wasiwasi. Sisi tunaingia nusu bila wasiwasi kabisa.
E bwana, kwa Yanga hii unavyoiona, Yanga hii, Yanga yako hii ambayo mpaka sasa hivi shirikisho imepoteza mchezo mmoja peke yake.
Ndio.
Unaiona wapi kwenye kombe la shirikisho?
Tumepoteza mchezo mmoja tena ugenini. Hii Yanga hii mimi ninavyokuambia, siongei masiara. Hii Yanga hii hata ukileta Arsenal leo tunachimbika hapa.
E bwana, mnamsikia?
Hata Arsenal akija hapa panachimbika. Ngoma draw ama Arsenal anakufa.
Sio kwamba anaondoka na ushindi
Usibetie tesi za Arsenal na Yanga, ukibetia Arsenal anashinda utaliwa hela zako. Yanga hii ni kubwa sana.
bwana,
Ujue Yanga hii ni kubwa. Wewe uone Yanga sasa hivi kila anayemtaka mchezaji wetu anakuja anasema mimi na bilioni na kuendelea. Haji kusema mimi na milioni 100, na bilioni na kuendelea. Sisi Yanga kila mtu alishai kukaa nje benchi. Ama shai kusema mimi na mwenye mazampaja, ama shasema mimi nimeenda kuoa nyumbani, ama nimechelewa kurudi. Kila mchezaji sisi ameshakaa nje. Kuanzia Diarra ashaendaga kwao, tumeshinda. Juma Shabani ashapumzika, tumeshinda. Sisi Mayele kapumzika, tumeshinda hapa hapa Chamazi. Sio nani anapumzika, tunashinda. Nabi hayupo na TP Mazembe, tumeshinda. Sisi kila mtu akiwa amepumzika, sisi tunashinda. Sisi tuna kikosi kipana. Sisi hatuna mchezaji mmoja. Kuna timu ambayo timu nzima, yani ukimzungumza mchezaji mmoja tu ndo anasikika. Imeisha.
na akiwa hayupo tu.
Sio hayupo, awepo lakini atolewe dakika 32. Uwanja mzima unapiga kelele.
Kama wao walivyopiga kelele na Faisal.
Sisi Azizi Ki.
Ngoja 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 ngoja. Msogea huku, sogea huku kama
Kama wao wanavyomng'ang'ania Faisal, kama wao wanasema hivyo, kwa nini Faisal wanamng'ang'ania mpaka leo?
bwana, hemu mjibu mama watoto.
Faisal ameondoka kwa njia za utatanishi. Faisal anataka kukimbia. Mimi nimeoa mke huyu hapa, tuna mtoto wetu tupate la wa kike. Alafu yule mtoto wa kike mtu amchukue akae naye huko anapojua yeye, afa turushie 700,000. Anarusha 700,000, anasemaje? Jamani, nisharusha 700,000, mtoto wenu nimemchukua, si ndio gharama mnaweza mlipia shule? Nishamchukua. Njoo kwetu, toa posa, tukakabidhi mtoto wetu. Wewe kama kweli unamtaka Faisal, njoo mezani tukupe Faisal umchukue. Sasa kama Faisal mtoto wa nyumbani unasema unatoroka kwa design hiyo, na kina Mayele wasemeje, kina Aziz Ki wasemeje? Kesho na kesho kutwa Aziz Ki naye anaweza kusema kwamba mimi hela nisharusha kwenye benki nimeondoka. Mpira duniani hauwi hivyo. Mchezaji ule mtaka kama sisi tulivyomtaka Aziz Ki, tumekwenda kwao kwa Aziz Ki, tumetoa milioni 700, tumembeba Aziz Ki, tumemleta hapa. Kama kuna timu inamtaka Mayele itakuja kwetu, itatoa bilioni 5, tutawapa Mayele, ndio hivyo. Sasa wewe unaondoka, mbona TFF chama kinachojua soka duniani hapa au Tanzania au Afrika au duniani nzima kinakalia na jopo lake wasomi wamesema Faisal nenda Yanga, ndio mchezaji halali wa Yanga mara moja. Wakakata rufaa mara ya pili wakamwambia nenda Yanga. Wewe unaibisha mwingine ni nani?
Shemeji, umesikia? Wewe ndio unayebisha.
Mimi sio nabisha. Yeye ndo anaubisha. Mimi nabishana na yeye.
Ukimwona anabisha huyu, wanabisha Simba nzima.
Yeye anang'ang'ania Faisal, kana anasema kwamba sisi akitolewa Chama uwanja mzima unanyanyuka.
Sikusema chama, nimesema chama.
Alisema nani? Alisema nani?
Mchezaji wao mmoja na ndio huyo huyo alomtaja, basi ni kweli ni huyo huyo.
Mchezaji wao nani? Nani? Ni yeye alikuwa anataka kumtaja ni Chama.
Mfano sisi Yanga leo hii, Yanga African tunacheza dabi na Simba.
Umeona?
Yanga tuseme bwana, Yanga Simba wachague wenyewe, tunatoa wachezaji watatu kwenu na nyinyi toeni wachezaji watatu kwenu. Mimi naenda kutoa Simba wachezaji watatu na wao watoa wachezaji watatu. Hii tunaibomoa. Inakuwa tena imekuwa udongo. Umeona?
Inakuwa tena imekuwa
Alafu nikwambie, yeni hawa wanaulimbukeni.
Itakuwa udongo.
Sisi miaka 4 tumewatesa.
Watabaki hamna timu.
Yaani hawa mwaka wao mmoja na nusu wanaongea sana.
Hiyo historia.
sasa ndo wao shemu.
Wanaongea sana.
Ndio sisi tulivyo sasa hivi.
Hata sisi tuliongea, umeona eh? Hata sisi tumeongea sana.
Sasa ndo watu wache sisi tuongee sasa.
Kwa hiyo wao Wanaona ni yaani kama ulimbukeni fulani hivi.
Ndio watu wacha sisi tutopoke.
Umeona?
Eh bwana, nikwambie kitu, sisi Simba na Yanga, Yanga kuifunga Simba ama kuchukua makombe, tunaiongoza kuchukua makombe sisi mara 29. Sisi tumeongoza kuwafunga mara nyingi sisi.
Ila wanajifunza kwetu.
Sasa unasemaje kwamba
Wanajifunza
Wanajifunza mambo mengi sana kwetu.
nini? Kipi tunajifunza?
kama kipi?
Siku ya wananchi wamejifunza kwetu.
Akataa.
Kutembea na visupika sijui hivi au tena ndo wanakipiga kabisa.
Ngoja ngoja.
Huyo Ally Kamwe anapita mitaani na kwambia majeshi yanamtoka hivi. Kwa nini wao wanajiita kubwa, mbona wanaiga kwetu?
Nikwambie kitu.
Fanyeni ya kwenu, msituige.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Tujibu tuhuma kwanza, tuanzie kwenye kujibu tuhuma.
Alhaji Bugatti au Sheikh Bugatti ni mtu mwingine tofauti. Yaani ni kama maji, usipokunywa lazima utaogea ama utanawa. Leo kamtaja Bugatti ambaye amefungiwa miaka 2. Unamtaja leo, ina maana kwamba bado anakuwa. Tumekuja na Mheshimiwa Ally Kamwe Shaban. Bado anatesa. Sasa kwa hiyo unapomtaja Bugatti, kwanza ajirekebishe kwanza. Mke wangu mimi namwombea msamaha kwa kumtaja Bugatti bila makosa, mke wangu msameheni. Ila tunakuja kwa msemaji wetu Ally Kamwe. Bugatti ameshapumzika muda mrefu sana. Kwa hiyo huwezi kumtaja. Sisi Yanga tunakuja tunajidai sasa hivi tuna kikosi kipana. Yanga unapomtaja Aucho ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana. Unapomtaja Morrison ni mchezaji mkubwa sana. Unapomtaja Bangala ni mchezaji mkubwa sana. Unapomtaja Mayele mchezaji mkubwa. Sisi tuna Lundo. Unapomtaja kesho Shwaboy, unapomtaja Mudathiri haya. Unapomtaja leo amekuja mtoto anaitwa Baka. Ni zao umeona lile kutoka Zanzibar, ni Baka, ni beki ambaye hata timu ya taifa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna lundo la wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo wao Simba wana ufinyu sana. Simba hawezi kucheza wachezaji wawili.
Haujajibu tuhuma za shemeji kwamba ninyi mnaiga kila kitu, mliiga siku ya wananchi.
Zipi? Nisikilize nikwambie. Sio tunaiga siku ya mwananchi. Siku ya wananchi si ndio sisi? Au tunaiga vipi? Sisi ndio siku ya wananchi.
Yaani kwamba wale anza na Simba Day.
Simba Day.
Simba Day ni siku ya tarehe 8, walikuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku kuu ya wakulima.
Muulize swali lingine hana jipya.
Hiyo ni siku kuu ya wakulima.
Muulize swali lingine hana jipya. Atajibu nini?
Sisi au ni siku kuu ya wakulima.
Nini atajibu?
Sisi tukaweka siku ya mwananchi.
Hana cha kujibu.
Siku ya mwananchi ni siku ambayo ni wiki nzima ama mwezi mzima tunatembea hospitali, tunagawa vyakula kwa mayatima na halikadhalika hawatembei.
Kwani sisi hatutembei?
Hao ndio wanakuja kusema kwamba bosi wao anakuja kulalamika kwamba anapata hasara.
Wangekaa nyumbani.
Bwana, ngoja kwanza nimuulize kitu kimoja Shem. Bwana, ninyi Shem mmepangwa na Wydad, wengine wanamuita Wydad, wengine Wydad. Watu wanasema kwamba ndo kiama cha Simba kimefika.
Kiwe kiama, kiwe mafuriko, sisi ndo tunajifunza. Hata wao walivyoanza hii michuano ilikuwa hivyo hivyo. Kuna watu walikuwa wanabeba haya makombe na wao walikuwa kama sisi. Kwa hiyo si kwa level tuliofika bado tunajifunza, na mpira uko hivyo. Watu watasema sana, wataongea sana. Naweza ikatokea vitu hapa tukavifanya sisi. Waandishi wa habari wote wakakaa katika zile meza zao wanaioji Simba jinsi inavyofanya vizuri na inavyoingia nusu fainali. Kwa mimi siogopi. Mimi siogopi hata kama tukitolewa. Kwanza timu mbovu zishatolewa. Wametolewa Vipers, wametolewa Uloya. Sio timu imara kama Simba. Watu wanaibeza Simba mbovu, sijui Simba haina wachezaji wazuri. Ingekuwa ina wachezaji wabovu, angefika robo finali klabu bingwa. Hao wanaojiita bora mbona wako katika kombe la luza ambao watu walioshindwa ndio wameenda kule, kina Mazembe ambao Mazembe yao sio Mazembe yao waliowafunga hapa na kwao wanajitapa. Sisi tulienda kwao tulifungwa goli 4, yani ile ndio ilikuwa Mazembe. Sio Mazembe hiyo wanaocheza nao wao. Yaani hao wanaongea ila hawajijui kama Simba ni timu kubwa inajulikana paka waandishi wa habari wa Ulaya wanakaa wanaijadili Simba. Watailinganisha na Yanga.
Shemu anasema kwamba ninyi mna kelele nyingi kombe la shirikisho, kumbe
Shirikisho ni kombe kubwa sana. Sisi ndio tutakuwa mtu wa kwanza kulileta hapa.
Kombe la luza hilo.
kombe la nani?
La luza.
Luza.
Alisema Manara kombe la luza walioshindwa.
Unaona Manara lazima umuongelee Bugatti, Manara lazima umuongelee.
Si msemaji wao.
Msemaji wenu
Manara ndo kama maji nilikwambia.
Msemaji lao. Yaani sasa hivi ninavyokuambia yule pale Ally Kamwe anaitwa na Manara, anamfundisha mambo yote, fanya hivi.
Sisi ndo
Yule Ally Kamwe hata kuwa vile, ana mambo mengi anachukua kwa Manara. Ally Kamwe huna hata ubunifu huo, kwa taarifa yako tushakustukia.
yes. Manara sisi nikwambie kitu, Manara hajafukuzwa Yanga. Manara ni bosi Yanga. Manara ni mtu katika habari.
Asemaji anavyosema Manara anamfundisha Ally Kamwe.
Sawa sawa, kama mkubwa wako anakufundisha kuna ubaya gani?
Eti Shem, kuna ubaya gani wakati ule ni mkubwa wake wa kazi?
Kuna ubaya gani?
Anamfundisha, anaona kumbe Simba anafika robo finali, ngoja na sisi tuzunguke na vispika.
Sawa sawa sawa
Majasho nini?
sawa, sisi tunafanyaga jogging, hatukimbii na vispika.
Nyinyi si mnajiita nyinyi hamkimbii.
Mimi nataka niwaulize swali moja. Wewe unakutana na Wydad, wewe unakutana na Rivers. Mimi nataka umtakie heri huyu.
Si Kimataifa tunaombeana heri.
Msikilize kwanza eh.
Ngoja mimi nataka nianze na wewe.
Mwanze kwanza eh.
Nataka umwombee yeye heri ya mechi yake kwamba wote msonge mbele mwende nusu finali.
Unajua kitu kimoja Simba. Mimi nafanya hadi maombi kuiombea Simba. Si unaona mimi mechi za Simba nakwendaga kushangilia za kimataifa. Simba anabahatika kushinda. Unapotoka wewe mlangoni, yani ndio unakuwa kama mchawi. Unaanza kuzomewa, unaanza kusemwa wewe. Sasa unashangaa. Sasa mimi hawa nimeombea dua washinde hii mechi.
Simba.
Unaweza kana watu mnaomba dua watumia, lakini mmoja akakubalika, labda mimi ndo mimi niliomba imekubalika. Sasa unakuta watu wanakuja wanakuzomea wewe.
Hapa kuna dalili ya wewe kwamba hutaki kuombea dua. Sema ukweli kaka.
Zipo.
Sikia nikwambie mwandishi wa habari. Anaweza kaiombea Simba kwa mdomoni ila kwenye moyo wake anataka tufungwe.
Anataka mfungwe.
Umeona eh? Lakini kwa sisi ndio choice yetu hiyo kwamba kimichuano ya kimataifa huwa tunakuwa pamoja.
Kwa hiyo unamtakia jema lakini.
Umeona? Mimi namtakia jema, akianza yeye kunitakia mabaya na mimi nitamtakia mabaya.
Mbona mimi nilikuwa nakusindikiza?
Umeona?
Ninyi hamtakuja kuelewana kwenye mpira. Simba na Yanga hamtaki kuelewana.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Unajua hao wanajeuri, yani kwamba safari yao bora ishie hapa, asante.
Si hatuishii hapa. Kwa
Mtakie naye mabaya basi.
hawa kinachoenda kuwakuta huko utanitafuta huko kwetu anapajua.
Kikosi kinaongea mabaya tafadhali. Kikosi kinaongea, utanichai mabaya, kikosi kinaongea.
Mimi naomba nimalize hivi, amesema kitakachowakuta kule tutakuja kumtafuta.
Huyu kwetu anapajua, utanitafuta.
Kikosi kinaongea.
Kitachoenda kuwakuta kule.
Kitu gani hicho?
Kitatukuta vipi?
Yaani kitachoenda kuwakuta kule hawaendi kupata goli hawa.
Sisi tunashinda nje ndani. Ngoja nikwambie. Sisi ngoja nikwambie. Hatuna miaka miwili mbele. Sisi tunacheza klabu bingwa wa dunia, yani bingwa wa dunia.
Bwana tumalize interview hapa. Mimi nitakutafuta. Na ole wenu msicheze.
Nitafuta. Tunacheza klabu bingwa wa dunia sisi Yanga Africa.
Ole wenu msicheze. Umesema miaka miwili.
Miaka miwili sisi tunacheza klabu bingwa wa dunia.
Mimi nitakutafuta.
Tunacheza sisi na Inter Milan, tunacheza na Barcelona wala Real Madrid, sisi Yanga Africa.
Kaka imeisha.
Imeisha hiyo.